Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, katika ulimwengu ambao leo mimi nawe tunaishi, katika dunia ambayo leo mimi nawe tunaishi, wanawake wengi sana au watu wengi sana katika ulimwengu sasa hivi, tuseme kwa wanawake kwa sababu ndio ambao tunazungumzia kwa hapa. Wanawake wengi sana kipindi ambacho tuko nacho wanakataa swala la ukewenza. Utakutana na mwanamke mwingine mashallah, dini anayo, ana elimu nzuri kabisa ya dini, vizuri kabisa, lakini kwenye swala la ukewenza linampa uzito. Mimi nimekaa sana na tukatafakari sana, tukajiuliza hivi ni kwa nini imekuwa katika hali ambayo tuko nayo kwa sasa. Yaani mwanamke ana elimu ya dini safi, lakini swala la ukiwenza anakataa au hahitaji. Kwa tafiti ambazo tukafanya tukagundua kwamba sisi wenyewe wanamume ndio sababu kubwa inayopelekea tunafanya hata hao wanawake wenyewe washindwe au waone uzito kuweza kuolewa ukiwenza. Kwa sababu gani? Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaamini siku ya mwisho na anamwamini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha akakataa kuolewa ukewenza, hali ya kuwa anajua kabisa kwamba ruhusa hii aliitoa ni nani? Ni yule ambaye kamuumba yeye. Sidhani kabisa na nitakuwa wa mwisho kuamini hichi kitu. Kitu kinachofanyika kwa sasa ni kwamba wanamume tumeshindwa kuifanyia kazi vizuri ile ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kwa ajili ya kuweza kuongeza wake na kuoa wanawake wengine hata wawili, watatu au wanne. Leo tunayoyafanya katika ndoa zenye mpangilio huu wa wanawake labda wawili, watatu mpaka wanne, ndio yanayosababisha, yani athari zinazopatikana ndani ya wale ambao wameoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne, yani ndio zinasababisha wale ambao bado hawajaingia katika hiyo mfumo wa maisha ya ndoa ya wake ukewenza kuona ni jambo ambalo yani ni hatari na gumu sana. Kuona kwamba akiingia katika ndoa na yeye ya namna kama ile atapitikia yale ambayo mwenzake aliyapitikia. Huu ni ukweli, hata mkimaindi mind sawa, lakini huu ni uhalisia tunaozungumza. Kuna bwana mmoja eti hana, yani nyumba hana. Nyumba sio muhimu sana. Maisha yale ya mke wake wa kwanza yalikuwa ni maisha ya kawaida tu. Mke anajibana, mume wangu bwana, ngoja naye atafute visenti kidogo. Anajibana kula, anajibana kuvaa, anajibana vitu vingi ili maisha yaende. Siku moja pakatokea zali tu bwana akapata hela tu. Akaenda akaongeza mke mwingine. Baadaye zali likawa limefeli kule, maisha yakarudi kama mwanzo sasa. Mateso yakaanza kwa wale wake sasa. Ndoa ya namna hii ambayo wanawake wanateseka, wanapitia uzito na mwanaume yupo. Mwanaume umeoa wake wawili, maisha yako, hali ya kiuchumi yako ni mbaya. Unakuwa unawanyanyasa mabinti za watu, unawatesa mabinti za watu. Kama huna uwezo, Allah ashasema baki na mmoja. Mmoja tu anatosha, huna haja kuweka kuongeza mke wa pili, aliyekuwa uwezo hauna. Bwana mmoja alishakuwa na mke wake na yeye pia. Yule mwanamke akawa ameenda kujifungua. Baada ya kwenda kujifungua huku nyuma, kama mnajua kama kawaida huwa inachukua kitambo hata miezi mitatu au miwili na inaweza ikafika, au mmoja na karibia wa pili inaweza ikafika. Akaona bwana, mimi sitaweza kujizuia, hebu niongeze mke. Sasa kwa bahati mbaya yeye hana hela vizuri, hana uchumi mzuri. Ushaelewa? Hana uchumi mzuri. Sasa akaenda huko akaokota okota, akapata mama fulani aliyeachika kwenye ndoa yake, ila ana nyumba yake. Akaenda pale akaongea na yule mama, wakakubaliana, bwana akamuoa. Yule mama ana watoto. Sasa yule bwana kwa kuwa hana uchumi mzuri, ikabidi yule mwanamke akae pale pale, asimuhamishe, asimtoe kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo yule mwanamke akawa wanakaa pale. Sasa mle ndani wale watoto wale ambao yule mama anao, aliye ambaye kaenda kuolewa, wale watoto ni wakubwa. Sasa yule bwana atafanyaje sasa ili aweze kukutana na mke wake? Kwa hiyo ikabidi wao wanakutana nje kibarazani majira ya saa 9 usiku. Ya nini yote haya? Kama shehe wangu huna uwezo, ya nini haya? Kama huna uwezo haya ya nini?
Sisi ndio tunaosababisha vikubwa sana hawa wanawake pia wachukie swala la ukewenza. Sisi tunaitumia vibaya ruksa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pata kuwa na uwezo wako binafsi wa kujitosheleza kifamilia yako, ukajua mimi mke wangu anatosheka vizuri, hali kadhalika pia familia yangu iko vizuri, kisha nenda kaoe. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe atafurahia hicho kitu, anapenda sana kuona hicho kitu. Lakini unakwenda kuoa aliyakuwa nyumbani kuna dhiki, kuna shida, kuna hivi, kuna kadhalika. Si sawa. Si sawa. Hata kama ukamind, najua binadamu ndo kawaida yetu kuchukia. Hata siku moja ukweli haujawahi kupendwa, ukweli utakuwa unapingwa, na ndio nguzo namba moja ya ukweli. Basi ndugu zangu katika imani, haya ndio yaliyokuwa ya leo, machache kwa ajili ya kufikishiana yote. Tumezungumza madogo tu, lakini kwa wale ambao waelewa watakuwa wameelewa. Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.